Ni utata ambao umeibuka kwa ndugu wa Rahima Maulidi maarufu Najma mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mkazi wa Daraja Mbili hapa jijini Arusha na amefariki dunia siku ya Jumapili maeneo ya huko Monduli katika wilaya ya Ngorongoro ambapo alikuwa anafanya kazi. Na Najma amefariki dunia siku ya Jumapili maeneo ya Monduli, huku kifo chake kikiwa na utata, kwani inaelezwa kuwa siku moja nyuma kabla ya tukio Najma alilala na mwanaume mmoja gesti, jina halijafahamika, na ndipo siku ya tukio mwanaume huyo alikuja alipokuwa anafanyia kazi Najma na akawa anamuulizia Najma, huku akimtuhumu kuwa hiyo jana walipolala naye alimwibia shilingi 450,000. Ndipo Najma akawa anakataa kwamba hajachukua pesa yoyote. Ndipo kulitokea purukushani na inadaiwa Najma aliteleza na akadondoka na kisogo kwenye tiles na kupoteza maisha. Lakini cha kustajabisha, kwa mujibu wa maelezo ya ndugu, Najma alikuwa na majeraha sehemu nyinginezo za mwili wake ikiwemo usoni. Swali linakuja kwa ndugu, je, ni kweli Najma aliteleza kwenye sakafu ndio ikapelekea umauti wake? Kama ndivyo, mbona ana majeraha sehemu nyingine za mwili wake? Huyu hapa ni kaka wa Najma akitueleza zaidi.
Ongeza marehemu yule ili akae sehemu salama. Basi akahojiwa mama mkubwa, nikaja nikahojiwa mimi. Katika kuhoji, neno kubwa alilokuwa ameniuliza yule askari kwamba je, umepokea vipi swala majibu ya daktari? Nilichomjibu mimi nikaambia daktari alichonieleza kilichopelekea kifo cha marehemu ni jeraha lililoko kichwani limepelekea damu kwenda kwenye ubongo. Hivyo ndivyo mimi nilivyopokea. After hiyo tumekaa tukishauriana sisi kama tuliokwenda pale, ndugu wa familia, ili swala linaonekana hivi, lakini mbwana majeraha yako mengi usoni. Na kuna mmoja wetu alimuuliza yule dokta pale ndani, mbwana huku usoni kuna hivi? Yule dokta hakuweza kujibu, aliishia vile vile. Sasa katika hilo kuisha, tukawa tumejipanga ni jinsi gani tunamsafirisha marehemu. Tukawa tuko katika kushughulikia sanduku, lakini wakati huo huo interest ya ule mji mimi ninao zaidi ya miaka 12, shaishi pale, shafanya kazi. Kwa hiyo nikawa nachukua maneno moja moja kulingana na watu ninaowafahamu. Na issue ya marehemu mpaka kufikia kupata msiba, tukawa tumepewa picha hivi. Picha ya kwanza ambayo inatoka kwa mtuhumiwa, alimueleza ndugu yake ambaye aliongea mahali bila kujua sisi ni nani. Alisema hivi, marehemu alikuwa na mwanaume amelala naye na akaondoka na suruali, ameiba ina hela na simu. Yule mwanaume ikabidi atoke na boksa mtaani kumtafuta. Lakini katika hilo linalokwenda hivyo, sintofahamu ya mimi kuchukua maneno ya watu mtaani, ikaja picha kwamba yule bwana alinyanyuka na nguo zake zote na akafika sehemu ambapo marehemu alipokuwa ni kituo chake cha kazi, akamkuta mwenzake, akamuuliza fulani yuko wapi, ambaye alikuwa anatumia jina la Najma kule kama AKA. Akamwambia kweni kuna shida gani na wewe ni nani? Akamwambia mimi nina shida na Najma. Akamwambia Najma hayupo, na kama una shida naye sana unaweza ukamsubiri. Akasema nifungulie geti nimwangalie. Akafunguliwa geti akaingia pale, kuna kama pabu, lakini rumu ya watumishi iko humo humo kwa ndani. Sasa alivyoingia yule bwana akakaa. Hayo ni maelezo ya shahidi namba 1. Alivyokaa, baada ya muda almost kama nusu saa alionekana Najma. Alivyoonekana Najma, yule binti akamuhoji kwamba ulikuwa wapi na kuna kaka anakutafuta, ana shida na wewe ambaye ni huyu hapa. Yule bwana pale pale akaanza kudoubt, wewe umenibia pesa yangu, nataka pesa yangu. Sasa kwa maelezo na picha na mazingira yaliyokuwepo pale, utata ulianza kunishika kwa sababu wakati naongeleshwa na hayo maneno naongea na huyo binti niko eneo husika. Kwa hiyo anasema yule bwana akaamka akamwambia, nimekuomba pesa yangu polepole nirudishie, utaki. Sasa kitu nitakachokufanya lazima utatoa pesa yangu. Kwa hiyo marehemu eti akawa anarudi nyuma on move, akateleza kwenye tiles akaanguka. Lakini shahidi ananiambia aliangukia kichwa nyuma.
Daktari anatuonesha jeraha liko ubavuni mwenye kichwa. Sasa pale kunakuja picha mbili tofauti. Lakini after hiyo kumuuliza vile, ilinilazimu mimi kufika gesti ambayo ilianzisha skendo. Uzuri sio mbali kutoka kwenye nyumba anakokuwa anafanya kazi marehemu. Tulitoka tukafika pale, nilikuwa niko na mimi na mwenzangu mmoja katika msafara. Tulivyofika tulimkuta mhudumu wa gesti. Na uzuri akawa amehisi kabisa hawa ninaowaona itakuwa ni tukio linalosambaa katika mji, kwa sababu ule mji ni mdogo. Nikajitambulisha pale, habari yako, mimi ni kaka yake ya yule dada aliyeuawa, alikuja hapa na bwana wake walala chumba kipi? Akasema ni hicho hapo. Hapa ulisikia nini? Labda unaweza ukanisaidia walivyokuja hapa. Akasema hapa kwangu wamekuja saa 10, almost saa 11 kasoro asubuhi. Mwanaume aligonga geti, nikafungua geti, akauliza chumba. Nikampa bei, nikamwambia kipo na nikampa bei ambaye ni 15,000. Nilivyompa bei ni 15,000, waliingia wote wawili, hawakufunga mlango. Wakawa wanazungumza, mazungumzo yanaonekana ni ya kawaida, sio ugomvi. Lakini kitendo cha kama dakika 45 50, yule mwanamume alitoka akaondoka. Lakini alivyoondoka binti akawa yuko amesimama pale ndani, hakukaa. By saa moja, moja dakika 40 akamuita mhudumu, kaambia mimi natoka, chumba chako kikague. Yule binti akaambia hamna shida, kwani mbona si hamjakitumia? Kipo. Na akaniambia ndio hiki chumba, na kama unavyokiona taulo, shuka imekunjwa na sabuni ipo juu ya kitanda. Hapajakaliwa hata kukaliwa. Akaniambia ndo hichi, na bosi wangu ameniambia hivi, baada ya kusikia hili tukio amesema hiki chumba nisikiuze. Kwa hiyo hiki chumba toka hii Jumatatu hii sijakiuza, leo Jumanne pia kiko hivi hivi. Ni mpaka tulichokuwa tunahisi bosi anasema watu wanaweza wakaja kufanya upelelezi huko, kwa hiyo sijakiuza. Kwa sasa katika hali ile kuchanganyia na jinsi ilivyo na hali ya marehemu jinsi ilivyo, ikatupelekea mashaka kama familia. Kwa sababu ukipokea mazungumzo ya upande wa mtuhumiwa kwamba alianguka mwenyewe na shahidi namba 1 alianguka mwenyewe, lakini haiwezekani mtu akaanguka, yani umeanguka. Kwa mfano sidhani kama kati yenu kuna anayejua pombe. Ukinywa pombe kuna step moja tu ya kuanguka. Uanguke, uamke, uanguke tena, uanguke kwa sehemu nyingine. Lakini wewe uanguke sehemu moja ukawa na vidonda zaidi ya vitatu, haimati kwa kweli. Kwa hiyo na hilo katika kuhojiwa na wale askari pale, mimi kama kaka niliamua kusaini ili niondoke na ndugu yangu kuja kumstiri kulingana na hali aliyenayo. Kwa sababu kwanza mazingira alipokuwepo na hali ya ile hospitali ilivyompokea, huduma ameipata baada ya sisi kufika. Yaani kama kuwasha friji amewashiwa wakati sisi tumefika na kuongezewa dawa. Ina maana huduma aliyoipata kubwa baada ya kupata ajali alichukuliwa na kuingizwa kama mzigo huko store.
Sasa wakati kaka wa marehemu akiendelea kujiuliza maswali mengi juu ya kifo cha mdogo wake Najma, hivyo hivyo baba mdogo wa Najma anajiuliza maswali hayo hayo ambayo hajapata majibu yake mpaka hivi sasa.
Kabisa mtu alodondoka hawezi kudondoka mpaka yani uniambie fufu yani liweze kubonyea, awe kateleza kaanguka, fufu liwe limebonyea, alafu isitoshe pia awe kavimba usoni wakati kadondokea kichogoni. Kitu ambacho kinadhihirika kabisa ni kwamba ni kwa uelewa wangu tu jinsi ninavyoelewa, itakuwa mtoto wangu kaweza kupigwa sio, na mwisho kupata maumivu makali na kusukumwa, ndo akadondokea kwa nyuma kwa mshindo, ndo akaweza kufariki, sio? Kwa sababu ni kitu ambacho kinauma sana, ni kitu ambacho kinauma sana. Na vile vile nadhani pia si wenyewe pia hata wengine sio wanaotuangalia huko, wanaotusikiliza pia wanao familia zao. Lakini pia inaonekana pia katika ushirikiano katika jeshi letu la polisi au kwamba kule mambo ya mochwali kuna mambo ambayo labda inawezekana akawa yapo nyuma ya pazia.
Basi pale nikanyanyuka, nikawa nimefunga ofisi, nikamfuata Huyo rafiki yangu aliyenipa taarifa. Rafiki yangu akaniuliza tunafanyaje sasa ili tuweze kutoa taarifa huko kwao. Nikamwambia labda tuende kwanza kwa bosi wake ili tuweze kujua imetokea nini hapo. Tukaongozana na huyo rafiki yangu tukaenda mpaka pale anapofanya kazi. Tukamsubiria bosi wake, alikuwa bado hajafika. Bosi wake alivyofika ndo akawa anatupa taarifa kama alivyokuwa anaelezewa na yule binti.
Nafika kwenye kazini kwangu kule nikakuta tayari yule dada ameshatoka kituoni kuandika maelezo. Ndo sasa anaanza kunipa story sasa kamili ilivyokuwa, kwamba kwenye yale majira alikuja huyu mtuhumiwa sasa, huyo kaka ambaye mwenyewe alikuwa mfahamu, akawa amemgongea staff room, anamuulizia huyo dada, akasema jamani, kuna dada fulani nilikuwa naye jana usiku guest. Akawa anaeleza sifa zake, alikuwa amevaa kipensi cheupe, amevaa na t-shirt. Yule dada akamwambia kulingana na maelezo ambayo napewa na dada sasa hapo tayari mchakato mzima wa mochwari, polisi kuandika maelezo kule ushafanyika, mimi ndo nakuja kupewa sasa full details ya tukio zima. Ehe, ilikuwaje? Ni sana muuliza sasa mimi mfanya kazi wangu, hebu niambie ilikuwa kwaje? Ndo anaanza kuniambia bana kaka, huyu kaka alikuja majira ya saa, ilikuwa saa 3 nafikiri. Ya, ilikuwa majira ya saa tatu na madakika. Akamuulizia, akawa ni kama anamuulizia Najma, anasema sasa nikawa akawa yeye mwenyewe alikuwa amjui jina. Nikamwambia kaka, basi msubirie tu hapa kwenye kochi, akija, kwa sababu hapa tuko wadada wengine wawili, akija utamjua, utamtambua mtu wako nipo naye mtafuta. Kweli yule kaka alikuwa alikaa pale kwenye kochi akawa anamsubiria sasa huyu marehemu. Na wakati huo dada akaendelea kufanya zake usafi. Kumbuka kaka ndo alimgongea akamwamsha. Dada akaendelea kufanya usafi. Anaendelea kufanya usafi huku kaka amekaa kwenye kochi anamsubiria sasa huyu marehemu sasa aje. Basi Mungu sio Athumani, marehemu alikuja. Alivyokuja kulingana na jinsi dada anavyonieleza sasa, alivyokuja wakaanza kujibizana. Bana, sisi tulikuwa kule tumelala vizuri, tulikuwa guest vizuri, mbona hela zangu sizioni? Wanaanza kujibizana kuhusu masuala ya nini? Ya pesa. Shilingi 450,000. Huyu dada amenibia shilingi 450,000. Mbona fedha zangu sizioni? Na nilikuwa naye usiku mzima. Najma akawa anajitetea akasema, jamani mimi sijachukua fedha. Umeona? Sijachukua. Basi kukawa kuna majibizano sasa. Yale majibizano kati ya watu wawili sasa, huyu ambaye anasema hajachukua, huyu ambaye anasema umechukua fedha zangu. Kulingana na jinsi dada alivyokuwa ananieleza dadangu wa kazi. Ndipo akaniambia kwamba pale sasa yule kaka akamwambia na kuongelesha kistaarabu, naona haunielewi. Nitaanza kutumia forceful factor hapa sasa. Kile kitendo sasa cha kumthreat yule dada na kumtishia nataka kuamka hivi, ndipo yule dada aliteleza. Alipoteleza akawa ameangukia kwenye tiles. Hayo ndo maelezo ambayo mimi nilipewa na dadangu wa kazi.
Kwa polisi wao wanasemaje baada ya kumshikilia dada wa kazi na huyo kijana, wameeleza nini?
Kwa kweli sijafahamu sana, kwa sababu baada ya hili swala kufika kwa upande wa vyombo vya usalama, mimi mwenyewe sikuwa hata na mamlaka ya kuuliza polisi imekuwaje au imeendeleaje. Na kwa sababu hili swala ni swala la mtu amefariki, ni lazima niwe na busara kidogo ya kukaa kimya ili nione wao wenyewe wanajua mchakato wao namna ya kufanya na namna ya kumwadhibu mtu wao.
Familia bado imebaki na utata mkubwa juu ya kifo cha mpendwa wao Rahima Maulidi mwenye umri wa miaka 29, huku wakiliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina wa kifo hicho. Jina langu ni Baraka Lucas.